Zungumza ambacho kitu kimekupata Harmorapa.
Hamna, kwa sababu kila kitu kipo mtandaoni kinaonekana na
Unajua tunaweza tukamuona kwenye mtandao alafu kwenye mtandao tukaona tofauti.
kweli haviwezi kuwa vyote sahihi, vingine vina si unajua vinachukuliwa, vingine vitawekwa, vingine havitowekwa, lakini mimi ndo najua kiasi gani nimeumia, najua kiasi gani,
Lakini labda kukuuliza kwamba kwa maana kwamba ulikuwa unafanya kiki kwa ulivyo kama ambavyo unavyofanya, labda ni nini ambacho au nani alikushauri kufanya hivyo?
sababu nimeshakariri kwamba hapa mtu wa kike, ila hii sio kike.
Kwa maana kwamba ukweli upo
Yeah.
kwa kwamba mtoto ni wa kwako.
Ndio.
Sasa imekuwaje tena wakakuvamia na kufanya hivyo vitu?
Ndio sielewi yani. Ndio maana nasema sipo na muda wa kuongea chochote.
Lakini kama ulikuwa na uhusiano na Amber Lulu, ilikuwa bado ni kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kuwekwa wazi. Mlikuwa mnafanya siri? Harmorapa, kulikuwa kuna uhusiano wa siri? Sasa unabidi uzungumze na uweke wazi ili jamii iweze kujua kulikuwa kuna uhusiano wa siri kati ya wewe na Amber Lulu.
Mahusiano yanaweza kuwa public, mahusiano yanaweza kuwa private pia. Kwa hiyo yote yanawezekana.
Kwa hiyo kwa kweli mliamua kufanya siri.
Ndio maana nakwambia yote yanawezekana yote.
Na katika mambo ya kujua huyu mtoto ni wa kwangu lazima kuna vinasaba mnapima. Wewe uligunduaje kwamba huyu mtoto ni wa kwako?
Mamangu mimi siwezi.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri kama unavyoona Harmorapa ameshindwa kuzungumza, ameshindwa kuongea, lakini bado amesisitiza kwamba mtoto wa Amber Lulu ni mtoto wa kwake.
I hope kuna vichache ambavyo huenda unaweza kuwa umeng'amua kutoka kwenye ambacho amekiongea Harmorapa. Kidogo mambo ni mazito, kila mtu anavutia upande wake, huku Amber Lulu anasema mtoto sio wa kwake, huku kama tulivyomsikia ndugu yetu Harmorapa anasema mtoto yeye anafahamu kwamba ni wa kwake, lakini kule Amber Lulu anasema hapana.
Tutazidi kuwaletea matukio mbalimbali, tutazidi kuongea na watu ambao wanahusika au wanajua tukio zima lililotokea jana kuhusiana na sakata hili. Lakini msimamo wa Harmorapa bado anasema kwamba hawezi kukurupuka, anasema mtoto ni wa kwake. Ulikuwa na mimi Melda Mtepa, nyuma kamera niko na Kevin.
So but can be the one and only best.
Tutaendelea kukujuza.
Yeah, Mwana HAS_BILLION nimepata time ya kukutana na, kama unavyoweza kuona, of course tumepata nafasi ya kukutana na Harmorapa na ni moja kati ya watu ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuweka wazi, yani kuweka huru kile ambacho kilikuwa kinaendelea zaidi, especially kuhusiana na kesi ambayo inamkabili.
Kupitia udhalilishaji uliotokea jana wa kumdhalilisha huyo kijana, wa kumpiga, kumteka, kumpeleka sehemu isiyojulikana, kumnyang'anya hela zake milioni 5 na 800,000, si ndio? Umeelewa? Ambazo alichukua kwa ajili ya kwenda kufanya nyimbo zake audio na shooting. Umeelewa? Mimi kama Akida OG niliamua kumsaidia Harmorapa jana nikiwa nasafiri, na nikambeba na gari yangu kumpeleka mpaka Sinza, kumwacha na mimi kuelekea safari nilikuwa nasafiri. Habari zenu jamani. Naitwa Akida OG, ni mkurugenzi wa makampuni mawili, Akida OG Entertainment, Akida Agent and Supplier. Niko hapa sio kwa ajili ya mapenzi ya Harmorapa na wewe jamaa yake. Niko hapa kwa ajili ya udhalilishaji waliozalisha jina langu na kumdhalilisha huyu kijana wangu. Kwanza niko hapa kwa ajili ya kulani tukio lililotokea jana. Tukio lililotokea jana la kinyama sana. Tukio lililofanywa na mwandishi wa habari sio zuri kwa jamii. Kwanza natoa shutuma na nalani vikali kwa mwandishi kwa jina anaitwa Due, nafikiri ni wa Wasafi, si ndio? Natoa malalamiko yangu makubwa kwa Due na media nzima ya Wasafi kwamba kitendo alichokifanya sio kizuri, ni cha kinyama na cha uzalishaji. Basi kupitia udhalilishaji uliotokea jana wa kumdhalilisha huyo kijana, wa kumpiga, kumteka, kumpeleka sehemu isiyojulikana, kumnyang'anya hela zake milioni 5 na 800,000, si ndio? Umeelewa? Ambazo alichukua kwa ajili ya kwenda kufanya nyimbo zake audio na shooting. Umeelewa? Mimi kama Akida OG niliamua kumsaidia Harmorapa jana nikiwa nasafiri, na nikambeba na gari yangu kumpeleka mpaka Sinza, kumwacha na mimi kuelekea safari nilikuwa nasafiri. Baada ya masaa mawili ananipigia simu kwamba hela ulizolipa bosi zimechukuliwa na hapa nilipo nimepigwa na sijui niko wapi maeneo ya na nalazimishwa kufanya interview kama mlivyoona kwamba interview mtu anaambiwa kwamba sema hivi sema hivi, kama mtu ambaye anataka kumzalisha msanii wangu. Pia kwa ndugu waandishi, nafikiri mtu akiitwa mwandishi wa habari tunafikiri kwamba yuko sehemu salama, lakini mwandishi wa habari Due kumbe sio mtu salama kabisa, na amezalisha tasnia nzima ya vyombo vya habari kwamba kushirikiana na mtu ambaye ni mhalifu, mtu mwenye genge la kihuni, Mtu ambao alijiorganize kufanya tukio la kijambazi la kumteka mtu, mwandishi wa habari, mtu anatekwa, ananyanyaswa, anapigwa, mwandishi wa habari uko hapo. Nalani vikali na nitachukulia hatua, na nimeshafungua kesi juu ya Harmorapa na nitaenda mahakamani, nitashtaki mwandishi wa habari huyo na nitashtaki na media hiyo, kwa sababu kwanza wametumia jina langu kunitukana, na hela niliyompa msanii kwenda kufanya nyimbo wameichukua. Sasa kama Harmorapa kama Harmorapa amekosea, kuna vyombo vya sheria, kuna vituo vya polisi, ulitakiwa uanzie huko, sio kujifanya mbabe kuanza kumzalisha. Huyu ni mtoto mdogo, halafu isitoshe alikuwa yuko peke yake. Mwandishi wa habari huko pale, unachukua matukio, mtu anadhalilishwa, sio vizuri. Nalani vikali, nalani vikali kuanzia jeshi la polisi mpaka serikali. Naomba wachukulie hatua hili swala kwa jinsi ilivyofanya. Huyu mtoto ameathirika kisaikolojia, hatujui kiundani kwa sababu ni mtoto wa kiume. Kitendo kilichofanyika sio kizuri na lani. Kwa hiyo itafikia mahala mwandishi wa habari akimpigia msanii, tutashindwa kumpeleka msanii kwa sababu kumbe kuna dili ya mhalifu kushirikiana na mwandishi wa habari. Kwa hiyo mimi sipo kwa ajili ya mapenzi ya Harmorapa na mtoto wake, nipo kwa ajili ya kulani kitendo cha kinyama kilichofanywa na mwandishi wa habari, kwa sababu chanzo kikubwa ni mwandishi wa habari kumpeleka mtu mafichoni kwa ajili ya kupanga njama ya mtu kutekwa. Harmorapa ni mtoto mdogo, ana namba zake za simu, unaweza kumpigia ukaongea naye, unaweza kumpeleka polisi, vyombo vya habari, vyombo vya sheria vikachukua sheria zake. Umeelewa? Sasa acha Harmorapa alie. Harmorapa ameumia. Na nyinyi kama waandishi wa habari, naombeni mlichukulie kiukubwa na mlipeleke mbele. Lisio la kwamba la kuchukua hizi habari afu mkazificha. Hili swala ni baya. Hili swala hata mwandishi wa habari linaweza likakukuta. Chukulia kiundani, chukulia kiuzito swala la kutekwa na watu ambao watano, wa sita, saba, nane, tisa wakakuweka chini mtu mmoja, alafu wakakulazimisha useme wanachokitaka wao, sio kwa matakwa yako. Ni usiku, ni Kinondoni, yuko peke yake, ana msaada, amenyang'anywa simu, amenyang'anywa hela, analazimishwa kufanya kitu na kuongea kitu ambacho yeye hakipendi. Wamefuta picha zake kwenye akaunti yake kilazima, wamefuta mambo yake makubwa, wamefuta mambo mengi, ana siri zake za kiofisi, ana mambo yake yote wameyafuta kwenye simu. Kwa hiyo mimi niko hapa, ndugu waandishi wa habari, naombeni mlibebe kwa uzito na mliongelee kwa uzito na mpaze vyombo vya habari vikiamua kulifikisha jambo mbele linafika haraka sana. Naombeni swala msilifumbie macho na lilaniwe vikali. Kwa kumalizia hapo, na ilani na mlani mwandishi wa habari Due kwa kitendo alichokifanya. Tutakutana mahakamani. Sijapenda. Na pia natoa angalizo na nasema kuanzia leo mtu asitumie jina langu kuliongelea vibaya pasipo na uhakika wa hicho anachokifanya. Sipendi. Mimi ni mtu mzima, sio msanii, ni mtu ambaye anajielewa. Kwa hiyo masuala ya usanii wapeleke kwenye wasanii wenzio, wasiongelee jina langu kwenye vyombo vya habari vibaya. Asanteni waandishi wa habari.
Usisahau kusubscribe, kulike na